Na mtazamaji kutoka kaunti ya Trans Nzoia kule Kitale, twajiunga na mwanahabari Elvis Kosgei ambaye anatupasha kuhusiana na hali ilivyo katika bunge la kaunti ile kuhusiana na mchakato wa NASA kubuni mabunge ya wananchi. Elvis, za asubuhi, hebu tupashe, umezungumza na spika, umezungumza na gavana, umezungumza na wawakilishi wa wadi, pengine wanasemaje?
Na Matambo, kwa mujibu wa baadhi ya viongozi ambao tumeweza kuzungumza nao, wamesema kwamba kaunti hii ya Trans Nzoia licha ya kuwa na michanganyiko nyingi tu ya jamii mbalimbali, hasa ikizingatiwa kwamba katika kaunti hii si kaunti ambayo labda limetawaliwa na labda jamii moja, maanake kuna michanganyiko ya jamii hasa katika kaunti hii, na wakasema kwamba haja yao kuu ama dhima yao kuu kwa sasa si kushughulikia labda mambo ya siasa ambazo kwa kiwango moja ama kingine huenda kikawatenga wananchi hasa katika kaunti hii, maanake wanasema kwamba endapo kutakuwa na labda lile jambo la kujaribu kuzitenganisha hizi jamii, basi huenda zikaenda kuchochea mbegu mbaya ya uhasama baina ya jamii ambazo zinaishi katika pande hizi. Lakini kikuu zaidi ni kwamba licha ya kwamba kuwa na takriban wapigaji kura 335,000, basi utapata kwamba ni kaunti ambayo kwa kiwango moja ama nyingine huenda upinzani na serikali kwa mara nyingi imekuwa ikimezea mate na kuweza kutafuta namna ya jinsi ya kuweza kuwanasa labda wapigaji kura. Na moja kwa moja nitazungumza na Daktari Stanley Kenei Tarus ambaye ndio naibu gavana wa kaunti hii. Labda tupe tu tathmini zaidi, ikiwemo baadaye labda tuzungumzie pia kuhusiana na homa ile ambayo ilikuwa imesemwa ya Marburg. Labda asante sana bwana naibu gavana. Hii kaunti ina michanganyiko ya jamii mbalimbali na tumeshuhudia kwamba maeneo mengine watu wametaka kujitenga kwamba ili eneo liwe letu, ili eneo liwe letu, kwa sababu labda ya joto la kisiasa ambalo tunaweza kushuhudia. Je, tathmini katika kaunti ya Trans Nzoia ni ipi?
Sisi hapa Trans Nzoia tunashukuru Mungu, tuko jamii zote. Kweli hapa ni Kenya ndogo, tuko na jamii 42, wote wako Trans Nzoia. Na tunafurahia kwamba tumeishi kwa amani. Licha ya kwamba kulikuwa na msukosuko hapo 2007, lakini hadi sasa uchaguzi wa juzi ambaye tumefanya mara mbili, hatujashuhudia jambo lolote hapa Trans Nzoia ambaye imejaribu kutenganisha aidha kwa msingi ya kikabila ama kivyama. Hapa tuko na vyama vyote, tuko kabila zote na tunaishi. Ukienda kwa county assembly yetu ya Trans Nzoia utakuta kuna vyama vyote, kuna Jubilee, kuna NASA, kuna NC, ODM, MCAs wamechaguliwa kwa vyama vyote. Na tumeambia viongozi wa Trans Nzoia, ukishachaguliwa Trans Nzoia tafadhali weka vyama kando, weka kabila kando, tuhudumie wakazi wa Trans Nzoia kwa sababu tuko jamii zote. So sasa hapa tunahimiza wakazi wote na viongozi tushikane, hata kama umechaguliwa kwa Jubilee, kwa NASA, tushikane wote tufanye kazi pamoja. Hapa gavana na deputy naibu gavana tumechaguliwa kwa chama cha Ford Kenya, lakini kwa assembly majority ni Jubilee, lakini tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana ili tuendeshe gurudumu ya maendeleo hapa Trans Nzoia.
Je, mna msimamo gani? Tumeona kwamba mabunge mengine yametaka kuja na miswada ambayo yamechukua hatua za kisiasa. Kama serikali ya kaunti, je, mna mshawasha pia wa kuweza kuwahamasisha wawakilishi wa wadi waweze pia kuchukua mkondo huo?
Elvis, kweli hapa Trans Nzoia vile nimekuanzia hapa awali, sisi tuko jamii zote, kabila zote. Hatungependa kitu ambaye ingeegemea upande moja ama ingine. So tunajaribu kuwa katikati kwa siasa zetu, hata siasa zetu za Trans Nzoia tunajaribu kuleta kila mtu katikati. So hatungependa tunasema hii mswada labda ni ya chama gani, itaegemea upande hii na kabila hii na hii chama ingine watahisi namna gani. So tunajaribu ile tunasema middle ground, tukae katikati. So hata hiyo mswada nasikia sisi hapa Trans Nzoia hatujafikiwa, lakini ikikuja nafikiri MCAs watatumia hekima kwamba chochote wataamua itaunganisha jamii ya Trans Nzoia ili tutegemee msingi wa kabila ama vyama, ili Trans Nzoia ibaki pamoja. Hatungependa kitu yote ambaye ingetenganisha wananchi wa Trans Nzoia. So tunaomba MCAs kitu chochote kitokea, tafadhali watumie hekima kwanza, umoja ni ya maana kabla hatujaenda hatua nyingine.
Ndio.
Yes.
Labda na msimamo labda wa serikali ya kaunti, je, viongozi, umesema kwamba wewe unatokea katika chama cha Ford Kenya, chama ambacho labda kinadaiwa kwamba kiko katika mrengo wa NASA, na umesema iathiri siasa za Jubilee na NASA.
Yes.
Je, katika pande hizi, je, kuna changamoto ambazo mnakabiliwa nayo? Manake kujaribu kuwa katikati katika vita hivi vya kisiasa kidogo inaleta changamoto.
Yes, Elvis, ukitaka hata kuona ujue Trans Nzoia lazima tufanye ile inaitwa balancing act. Ukiona ile baraza la mawaziri yetu ya county, tunaweka kabila zote, tunaweka jamii zote, hata hatuangalii vyama. Hata kama ulikuwa kwa Jubilee lakini utakuwa kwa serikali ya Trans Nzoia County kwa ile list ya CECs ama executives, mawaziri ya county. So sisi hatuegemei, hatuangalii chama, hatuangalii kabila, tunataka jamii zote zihisi kwamba ziko katika serikali ya county government ya Trans Nzoia. So kwa kuchagua hata chief officers tutaangalia jamii zote, kabila zote, vyama vyote lazima iko kwa serikali yetu. So sisi hatuegemei upande, once tushaingia ofisi tunaleta kila mtu tufanye kazi pamoja.
Mwisho kabisa, nilipokaribia kaunti hii ni kidogo nikakuwa na wasiwasi kwamba huenda nitakumbwa na homa ya Marburg. Je, kuna hilo tishio ama ni jambo ambalo uvumi tu unaopita?
Kulikuwa na hiyo tishio kweli Elvis, juzi hapa kutoka Uganda. Kuna mtu mmoja alikuja Uganda akatafuta matibabu hapa Trans Nzoia, na kwamba huyu alikuwa anampa matibabu akawa na shida akagonjeka, lakini tayari akaletwa district hospital. Tayari tuko na isolation ward na hizo samples ama specimen ya damu zilitumwa KEMRI, na tunashukuru kwamba results zilikuja zikawa negative. So tunapoongea sasa hakuna Marburg Trans Nzoia lakini bado tuko na ile 21 observation period ambayo tunaangalia huyo jamii ambaye walikuwa wamekuwa wamegonjeka. Hivi sasa tumeshirikiana na serikali kuu na KEMRI, tumeweka pale check station pale Suam. Mtu yote ambaye anatoka Uganda lazima akaguliwe kwamba anahakikisha kwamba hana hiyo ugonjwa wa Marburg. So wakazi ya Trans Nzoia tunaambia hakuna wasiwasi, sasa hivi vile tunaongea Trans Nzoia haina hiyo shida ya Marburg, lakini tumechukua mikakati kuhakikisha mtu yote ambaye anatoka ng'ambo ile ya Uganda anakaguliwa kabla hajaingia Trans Nzoia. So saizi kwa vile usikuwe na wasiwasi, Trans Nzoia iko safe na tumechukua mikakati. In case of anything tuko na isolation ward tunaweka, tumepewa vifaa na serikali kuu na KEMRI ambaye tunaweza hudumia mtu na kuweza kuwatenga ili wasiungane na wale wagonjwa wengine. Jana nimetembea district hospital, tunashukuru wauguzi wamerudi, kazi imeendelea kwa district hospital Mount Elgon, tunashukuru. Na pia saa hii msimu inanyesha saa hii, na unajua wakulima Trans Nzoia wanavuna mahindi. Tunaambia wakulima tafadhali, kama uko na store hii ndio wakati mzuri uvune, kwa sababu hii mvua tumeambiwa inaenda mpaka Disemba. So ni vizuri tutoe mimea yetu kwa mashamba isiharibike, na tunaomba serikali kweli, kwa sababu ya changamoto tulipata ugonjwa ya armyworm, tukapata nini madhara ya pia hali ya anga, ndio hii sasa mvua imekuwa nyingi, post harvest losses zitakuwa nyingi. Hiyo bei hata wangetuongezea kidogo ifike 4,000, nafikiri mkulima ya Trans Nzoia angefurahi.
Asante sana. Huyu ni Daktari Tarus akiweza kudadavua mambo mengi hasa yakiwemo yale ile ya kuleta mswada katika mabunge mbalimbali za humu nchini, vilevile homa ya Marburg ambayo ameondoa shaka kwamba yeyote ambaye anatoka katika nchi jirani ya Uganda basi lazima akaguliwe vilivyo ili hakikishe kwamba yote shwari ili lisileze kuleta tena jazba katika kaunti hii ya Trans Nzoia.
Asante sana.
Matambo.